Call me Bullet, Bullet.
Usijali wewe.
Ah, dadi, nisijali nini sasa? Siku zimeshaisha.
Sawa, kwa sababu nilipanga nikufanyie surprise. Sawa. Sababu safari hii nataka birthday yako nikaifanyie Zanzibar.
Ah, Zanzibar baby. Yaani kama najiona.
Ah, maana safari hii kuna vitu vingi sana nilikuwa naviweka viwe tayari katika familia na kazi, lakini kwamba nashukuru vitu vyote vimeenda sawa kama nilivyopanga. Kwa hiyo kitu ambacho kipo safari hii, kingine kilichobaki kwamba unitafutie wenzako kama watatu hivi ambao ni watundu kama wewe, sababu marafiki zangu mimi nawajua.
Basi sawa, usijali.
Nitakutumia pesa ujiandae, alafu nahitaji tuondoke na private jet, sababu birthday yako nahitaji kuifanya kwenye yacht boat iwe ya kipekee kabisa.
Nakupenda mpenzi wangu.
Nakupenda pia, na vitu vingine vidogo vidogo usiwe na mashaka, tutavimaliza vyote.
Sasa unalia nini? Hmm? Sikia baby, nikwambie. Mimi naenda Zanzibar, sitokaa sana, nitarudi. Na nikisharudi tutajifungia hata wiki nzima ndani mimi na wewe. Wewe wala usijali, na ina haja hata kulia, sawa?
Unajua hadi nashangaa. Wewe mwenyewe ndo uliniambia kwamba mimi ndo nitakuwa birthday boy, ndo nitakuwa kila kitu kwenye shughuli yako, si ndivyo?
Eh, nakumbuka lakini mambo tu yameingiliana. Ila hilo wewe usijali wala sikuhuzunishe. Mimi naenda nitarudi, sikai huko huko mbona?
Hata kama lakini nilikuwa tayari nishajiandaa. Ungepaswa ulifikirie hilo pia. Sasa kwa nini unanifanyia hivi? Eh? Kwa nini unanifanyia hivi?
Sasa tunaendaje wote? Yule sponsor yupo na marafiki zake. Mimi naenda na marafiki zangu. Sawa, hata kama ukisema wewe uje, hatutopata muda wa kukaa vizuri wa kuongea mimi na wewe. Yaani kikubwa kwamba wewe nisubiri tu hapa hapa. Sawa mpenzi wangu, narudi.
Sema nini? Mimi nachukia sana umaskini. Umaskini ni kitu kibaya sana. Laiti kama ungejua ni kiasi gani mimi nakupenda, pengine usingevifanya hivi ambavyo unavifanya sasa. Lakini sawa.
Sasa yote yametokea wapi? Eh? Wewe usijali na wala haina haja ya kulia, sawa? Nyamaza bwana. Usilie, tupo pamoja, sawa? Hmm? Shoga yangu nimekuita. Nitafutie nguvu kazi hizo tatu na mwenyewe ukiwemo wanne. Ngoma Zanzibar nimepata sponsor ambaye anajiweza, nikikoa tu kitu kimetema hiki hapo. Sitaki mashoga mbambamba. Nataka mashoga wanaoeleweka. Sio vibia viwili mtu kaala chai anaanza kupanda juu ya meza anakatika, mimi sitaki. Nitakuja kuonekana Mswahili. Sijui unanielewa?
Si unanijua mimi vizuri? Kwa hiyo kesho safari saa ngapi tukutane hapo posta?
Posta? Dada, ngoma ya poti moja hiyo. Posta wapi? Yaani wewe kikubwa kwamba ambia mashoga zako
tunapanda ndege udugu.
Ah, sio la kuuliza.
Sasa kwa hapo ndugu yangu, mimi ndo ninapopataka kwenye hivyo vindege. Nataka siti ya dirishani dada. Nikikaa kwa hivi chini waangalie wale sisimizi wa chini. Si unajua sina gamba mbamba. Sijarogo. Sali.
Usijali, yani mwenyewe ni shomba kabisa. Nataka nikae kisiti cha dirishani, nione hivyo vinavyopepea chini huko. Si unajua tena. Kwa hiyo kwa swala hilo hapo shoga yangu wewe usijali.
Kwako nakuja kulala usiku.
Na bwanangu utamwachia nani?
They call me Bullet, Pendeza.
Nimependeza.
Asante. Sasa mimi sina kusindikiza.
Wapi? Wewe nakujua, baki hapa hapa. Ukishafika kule utaanza kulialia, afu mimi sitaki bwana.
Lakini tumekubaliana pia mdogo wako.
Wewe kuweza. Hapana, wewe baki hapa hapa mpenzi wangu.
Fumba macho kwanza na zawadi.
Zawadi gani tena mwenzako mimi nachelewa hapa. Wewe una zawadi wewe.
Bana. Kesho birthday yako inabidi nijitutumue. Si unanielewa? Nataka hata kidogo nikupe furaha tu mke wangu.
Sawa, nakusikiliza.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday mke wangu. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday mke wangu. Happy birthday to you.
Nakupenda.
Asante, nakupenda pia, nakupenda sana mke wangu. Sawa. Basi sawa, basi.
Basi ngoja mimi niende.
Basi hata nikutoe baby.
Au nitoe hapo nje baby. Kwa tutaonana basi. Nikifika nitakwambia.
Sawa.
Nilitamani kuwa yule umpendaye, nilitamani sana furaha yako nami nitimize. Nilitamani kuwa yule umtakaye, nilitamani sana ah. Nilitamani kinachonumiza lificha, moyo lificha, huo ndo ulikuwa uzoba wangu, kiwazo tandalilisha
Oya. Sasa hapa wanangu tumefika.
Ndio.
Hapa ndo kwa huyu du. Sasa
Hapa kishua.
tusikilizane vizuri. Oya, humu ndani tunaingia wanangu, kuna mablazameni kibao.
Ndio.
Mablazameni kibao. Unajua mtoto mwenye Sister Dule. Sema kwenye kodi mmeniangusha.
Si huyu hapa ndugu yako.
Ah, kawaida tu.
Mbona umeniangusha? Umevaa kama askari wa zamani.
Hapa.
Ah, kawaida bwana.
Huyu.
Ah, umesikia Chado? Tusifanye mada kawa ndefu yani ndugu yangu. Mimi saa mimi nimetoa boko. Tusameane basi. Ah, nifanye mimi nimekosea. Eh bro.
Jirekebishe.
Ndio nishajirekebisha, si nishafika kwenye basi mnataka kunirudisha? Nirudisheni sasa.
Hapa kaenda kuogelea.
Sasa nimewatuliza kwa sababu gani? Nataka yani humu ndani Sister Du akitoka tukute tunampa surprise, yani tunamwimbia happy birthday tu, unajua zile.
Ya. Umesikia Chado?
Ehe, ile aone utofauti.
Sikia Chado. Ngoja nakwambiaje? Kikubwa chao kidogo.
Chetu.
Hii kitu chobarikiwa tukifanya. Tendee yake.
Best.
Huo unyama.
Sasa mimi nagonga.
Sawa, gonga. Gonga.
Ila tu nikigonga hivi tunageuka yani
Basi tugeuke, wewe ugonge. Tugeuke.
Ah, wewe gonga wewe.
Nagonga afu tunageuka. Anakuja. 1, 2, 3, hivi.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Vipi wazee? Mbona usiku mazogo kwa watu?
Kwa nani?
Mbona kimya sana ndani? Vipi?
Kwani ulikuwa unamtaka nani?
Nilikuwa namtaka Kendi. Kwani wewe ni nani?
Mimi mdogo wake Kendi.
Ah. Mdogo wake.
Sawa, haina shida.
Sasa sisi mimi hapa bwana yake Kendi. Sasa tumekuja leo birthday yake. Kuna surprise kidogo tumemwekea umzazadi hapo sasa. Tunaona kimya sana ndani.
Hakuna vibe.
Kendi mbona kasafiri? Kendi kasafiri tangia asubuhi kaenda Zanzibar.
Kendi ameenda Zanzibar?
Kendi kasafiri. Kasafiri na mzee fulani hivi mweupe mweupe kama na mvi mvi. Amenitambulisha pia shemeji yangu.
Mbona kizungumkuti sasa?
Chado. Huyu si ndo mwanamke uliomuonga 700?
Sasa jamani mimi nina wazo.
Chado, ona wazo gani?
Wazo wangu ni kwamba sisi tunakuja kwenye birthday. Happy birthday hii mimi wazo wangu ni kwamba tukanunue keki, tukate, tumlishe huyu happy birthday boy kwa niaba ya tuilimadi tupate vibe.
Mambwende.
Naam.
Hebu kuwa serious ndugu yangu. Sawa. Hili jambo leo unaloliona hapa na mambo unayoleta tofauti. Tusije tukachanganya na habari.
Fresh ndugu yangu. Oya wanangu, sikiliza.
Sema nini?
Kwambie kitu mwanangu, umetokelezea. Yaani uvotokelezea mwanangu, yani mwanangu angekuwa mwali tu. Tulikuwa tunachukua goma tunasebeza nalo.
Shemeji samani, kama kija nimwambie shemeji nani kaja kumuulizia.
Mwambie Shadow Master.
Haina noma mkali.
Wasikia?
Naam.
Tusepeni. Bado. Tuzetu mwanangu, hamna jambo tena.
Baridi basi au vipi?
Poa poa. Birthday boy. Safi kabisa.
They call me Bullet, Bullet.
Sasa hapa na hesabu. 1, 2, 3, mwaga.
Happy birthday Dingi. Happy birthday Dingi. Happy birthday, happy birthday, happy birthday Dingi.
Chagul shubastek, kumbe ng'ombe hamnijui. Mnanimwagia maji.
Ah, Dingi.
Oya wewe usinambie Dingi wewe. Unakuja na wenzako alafu mnakuja mnanimwagia maji. Oya, napiga wote. Napiga wote wazee.
Mzee tulia bwana. Leo birthday yako tumekuja, tulia tusherehekee.
Birthday yangu mmejuaje kama leo birthday yangu?
Ah, umeona sasa. Mimi siku ile umenituma vitu mule ndani. Vitu vyako umenituma ndani, nikaona vitambulisho vyako nikasema kumbe Mdingi amezaliwa tarehe 19. Nikasema siku ikifika tarehe 19 lazima nije kukufanyia shughuli kama hii ili tumalizane matatizo yetu Mdingi.
Alafu faza, umeona hivyo mwaga wa maji? Yaani kama umeogeshwa, ukitoka hapo tumekuandalia keki na mambo kibao. Au unasemaje ndugu yangu?
Uko sahihi kabisa ndugu yangu. Yaani kwa kifupi, Faza, wewe leo unatakiwa ufurahi na uache ukoloni mambo leo.
Alafu Dingi, mtu anakuishi ukiwa hai. Sio paka ufe, mtu alie, paka akufuru. Kwani kuna ubaya gani leo akikuishi mwanao?
Acha ukoloni mambo leo mzee wangu. Yako vipi?
Happy birthday Dingi. Happy birthday, happy birthday, happy birthday Dingi.
Thank you.
Yeah.
Salamu alaikum.
Alaikum salam, vipi hali?
Safi shawangu, kumekucha. Mbona mapema asubuhi asubuhi bila taarifa, kuna habari gani?
Bwana, mimi nilikuwa naelekea zangu kwenye upande wa utafutaji wangu wa riziki, ila nikasema hapana, ngoja nipite kwa baba mdogo japo nijaribu kumwelekeza. Maana lililoleta kubwa zaidi la ndugu yangu Chado. Maana Chado sasa hivi tulikuwa tunazungumzia masuala ya birthday, achana na birthday. Sasa hivi mwanao kawa mwizi.
Ha, sasa hiyo nzuri. Kama Chado kawa mwizi ni nzuri kwa sababu Waswahili wana maneno yao, wanakwambia asiyefunzwa na mamae atafunzwa na ulimwengu. Chado tumeshazungumza naye sana, sikio la kufa lisikii dawa. Anachokitafuta yeye ni umauti. Mwache afe. Tumfanyeje? Mtoto ni yule ambaye unamkanya anaelewa. Sasa kama tumeshamuelewesha hataki kuelewa, nifanyeje? Mpaka nijute. Mpaka nijute kwamba marehemu kaka yangu angekuwepo haya matatizo yalikuwa yake kayakimbia. Mpaka niongee maneno ya kukufuru. Kwa nini mnanitangisha roho?
Ba mdogo, upasi kuchoka. Na wewe ndo baba yetu wewe uliyebakia sasa hivi. Ukisema unatuchoka, sisi tunaenda wapi? Au matatizo yetu sisi tukamueleze nani sasa?
Mie nalifumbia macho alafu nione itakuwa nini. Asiniletee ujinga, nachoka kuzungumza habari zake kila siku. Na mimi na vitu vyangu jamani, na mimi na familia yangu pia. Watu wazima tunapigizana kelele. Hapa nyumbani mama yangu anisumbue. Kaenda huko kachukua majani ya machipsi, kaja kayachemsha. Namuuliza majani ya nini? Ananiambia anafanya diet.
Mimi nataka nikwambie tu kitu kimoja ba mdogo, kwamba wanakwambia Waswahili kwamba samaki mkunje angali mbichi.
Sasa yule kashakauka. Samaki mkunje angali mbichi ni kale kadogodogo mnakakunja, yule akunjiki. Safari ya wapi hiyo?
Mimi bwana nilikuwa naenda zangu mjini kwenye utafutaji wangu wa riziki pale.
Sasa sikia bwana. Alafu hii unisaidie huko Karume kama kwenye kufungua fungua mabaro huko, kama itatokea bahati ukakutana na chupi ya mtumba ile ya jinsi, nichukulie na kazi nayo.
Sasa ba mdogo tena chupi ya jinsi? Ya nini wewe?
Kwa ajili ya kuhifadhia fedha kwenye madaladala, tunapigana sana ndole, tunaibiana. Kwa nikipata chupi langu la jinsi lina kijizipu hapa, nikitia fedha zangu zinakuwa ziko katika usalama zaidi.
Ah, haya inshallah mimi nitalifanyia kazi kwa sababu mimi mwenyewe ndo wananiita mtu wa fashion pale Karume.
Ah, ndo unavyoitwa. Kwa nikija kuulizia Nurudini na kukosa.
Ukifika pale ulizia tu mtu wa fashion.
Acha bwana.
Umenipata.
Fashion zenyewe ndo hizi.
Call me bullet, bullet.
Wow. Baby, hizo hadi za kizungu. Mambo.
Poa, nilikumisi.
Nimekumisi sana jamani.
Alafu baby umenifurahisha. Yaani jana kupiga simu kabisa. Au ulichukia?
Sijachukia kwa nini? Sijachukia bana.
Sasa baby, mi bado sijatulia kabisa. Kuna sehemu naenda ila nitarudi. Sawa?
Hivi unajua kuna muda nashindwa hata kuelewa. Jana tu ndo ilikuwa birthday yako. Umeenda kuenjoy Zanzibar. Leo tena. Even hata kuenjoy na mimi wewe hutaki wewe. Sio?
Jamani baby, birthday yangu mimi ni mwezi mzima. Tarehe 25 mpaka tarehe 25, yani mpaka mwezi upinduke. Kwa hiyo usijali mpenzi wangu, nakupenda. Bye.
Chado, familia hii toka imeumbwa mwanangu, hakujawahi kutokea mwizi. Mara ya mwisho mie kulia ni kwenye msiba marehemu baba yenu Chado. Kwa nini unanipa jaka la roho mwanangu? Kwa nini? Kwa nini unafanya vitu vibaya? Ni kitu gani kinachokufanya uibe? Ni kitu gani kinachokufanya uwe mwizi? Chado, kweli umekosa cha kufanya mpaka unaibia watu? Chado, katika hili unachokitafuta ushakipata. Katika hili mimi nakwambia urandi. Naongea huku nalia kwa sababu siku ya msiba wako mie sitalia. Itakuwa ni siku ya kufanya sherehe kuwa nimeutua mzigo. Chado, unatuacha. Hii unatuacha katika hili uliloliingia. Hatumpangii Mungu, lakini unatuacha mwenetu. Uwizi wa nini? Unahatarisha maisha yako. Mungu amechukia uwizi, serikali imechukia uwizi. Chado.
Mdogo.
Mamdogo, kitu gani tunakuelewesha kila siku tunaongea na wewe?
Kuna kitu hapa hakiko sawa. Huyu jamaa naona kama ana jira na mimi. Yaani kila siku anakuletea kesi, anakupa pressure nini? Kana kwamba mimi na matatizo peke yangu, afu yeye ndo msafi. Ba mdogo mwenyewe unajua kwenye hatua za ukuaji, mtu ambaye unaachiana naye ziwa siku zote lazima mtakuwa na mikwaruzano, ndo anachokifanya huyo hapa. Mimi niibe kwa kipi ba mdogo? Eh? Mi kweli mtundu, lakini sijafikia hatua mpaka nikawa mwizi. Wewe una chuki, unanisingizia. Wewe kesi kubwa kama za wizi, mimi mwizi.
Ba mdogo, mimi nimsingizie kwa lipi?
Chuki hizo.
Mimi huyu ndugu yangu namsingizia kwa lipi? Na kutengenezea chuki kwa maisha gani? Wewe ya kwanza nimekuzidi kimaisha. Unikuti kwa pesa, unikuti kwa chochote. Na bado ukikwama bado unanipigia simu. Oh blaza, mimi sielewi leo. Muda mwingine una mizunguko yako, oh blaza nahitaji nauli. Unakuja Karume mimi nakuungia. Kwa lipi nikuchukie? Tunataka tukatane. Ba mdogo, mimi namkataa mbele yako. Mimi kuanzia leo huyu sio ndugu yangu. Mimi nakwambia kabisa, mimi kuanzia leo huyu sio ndugu yangu.
Baridi. Baridi. Baridi ba mdogo.
Nife mimi asinizike. Afe yeye mimi simziki.
Afu tuone nani alandi. Kati yangu mimi na nani ambaye alandi.
Tunataka tukatane?
Baridi.
Poa.
Ba mdogo wewe. Ba mdogo.
Ya Rabbi, ya Rabbi, nafanya kufuru kwa sababu ya hawa viumbe. Ya Rabbi, kaka yangu, kwa nini umekufa? Umeniachia watoto hao ya Rabbi, wananitesa.
Ba mdogo basi.
Nyie mnanitesa kusema ukweli, ni yenu nyie mnitoe roho. Hasa wewe Chado, ni yako ni kunitoa roho, mie nife ni weni. Wallahi, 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 katika hili moyo wangu unaniuma, nateseka kwa ajili ya uzazi wa kaka yangu. Uzazi wangu umetulia saizi, wenyewe wameenda shule, hawana hata kelele na mtu.
Ba mdogo.
Ba mdogo basi.
Ba mdogo, nakuomba wewe.
Simu yangu inaita wewe. Ba mdogo tulia kidogo. Halo. Kendi. Eh? Baridi nakuja baridi. Baba mdogo.
Demu wangu alienda safari sasa amerudi amenicheki ameniambia ananitaka kule. Kwa hiyo mimi vipi mimi nachekecha maswala yenu ya kesi wanangu tutakuja kuongea baadaye.
Unaona alivyokuwa na dharau mtoto.
They call me Bullet, Bullet. Yeah.
Spaka on the beats.
Nilitamani kuwa yule umpendaye, nilitamani sana.
Wewe ulikuwa wapi?
Nakwambiaje mara ngapi kuhusu kuacha milango wazi? Ndio kuja kuibiwa.
Wafikiri nani anaweza kuniibia? Mimi mwenyewe master kidampagana anaweza kaingia kaniibia huko. Ulikuwa wapi?
Chado mpenzi wangu, nimekuja tuongee. Kwanza nimekumisi.
Hivyo unajua mimi nakutafuta toka jana. Jana nimekutafuta sana Kendi.
Usijali bwana Chado, nimekuja tuongee. Shida iko wapi?
Kendi unajua unazingua. Kendi unazingua. Unaniongoza nini? Sisi tunaongea nawe Kendi.
Chado mpenzi wangu nini bwana, acha makasiriko.
Ulikuwa wapi Kendi? Ulikuwa wapi?
Acha kuongea.
Ndio nimesikia wewe umeenda Zanzibar ujue.
Zanzibar kanipeleka na mimi njoo kwanza tuongee vizuri.
Bwana Chado,
Niambie mimi.
wewe ni mshikaji wangu unajua. Na ushikaji wetu ni wa miaka mingi sana. Sasa mimi kuna kitu nimekiona. Ila tafadhali chonde chonde ndugu yangu. Naomba ninachokuambia hapa, don't take action wala usipanic.
Wewe unanichukulia hizi nini kisha?
Asante. Mimi naamini kwamba unampenda sana Kendi. Na hivi yule dogo ambaye tulienda siku zile getini kwa Kendi pale akafungua geti, unamkumbuka vizuri?
Ile usiku.
Sawa daktari. Sasa yule dogo kwenye kuperuzi peruzi kwangu kwenye mitandao ya kijamii nikamkuta yule dogo amempost yule Kendi, tena ameandika caption ambayo inaashiria kabisa wale ni wapenzi. Sasa kwenye uchunguzi wangu mimi nikasema hapana, hili lazima nilichunguze. Nimechunguza kuanzia moja mpaka mwisho, A to Z. Nimegundua wale watu wanaishi pika pakua, wanaishi kama mke na mume. Na ilivyo sasa hivi yule jamaa yule dogo anaishi na Kendi. Labda nikuulize swali moja. Wewe ushawahi kwenda kwa Kendi?
Mimi kwa Kendi sijai kwenda. Afu ile usiku ndo ilikuwa malango ya kwanza unajua. Afu nimefika pale tunaulizia ulizia nyewe wenyewe mashahidi.
Sasa ndio maana yule demu alikuwa hataki kabisa uende kwake. Kwa maana kwamba yeye anakaa na kidume, hawezi kukuchanganya wewe. Ukija pale lazima utagundua kwamba huyu anaishi na mwanaume. So ndio maana akawa hataki uende kwake. Take easy. Yule mwanamke amekuona wewe boya. Yule mwanamke mwanangu amekuona wewe ni punguani. Amka. Yes, amka mwanangu. Yule mwanamke hawezi kukuchukulia wewe hauna akili. So amka. Akili yako ichangamke.
Oe, inatosha mwanangu. Vipi?
Oya, Chado. Chado. Safi. Safi ndio ninavyotaka hivi.
Baby, hivi unajua leo nimefurahi sana. Yaani katika siku ambayo nimefurahi leo nimejikuta nimefurahi sana. Tumeshinda wote, tumepika, tumekula. Yaani unajua nimefurahi sana kiukweli.
Sasa baby, nisipokuwa busy tutakula nini? Wewe utavaa nini? Tutalipaje kodi? Lazima niwe busy mpenzi wangu, usifanye masiara.
0763 14 32.
Eh. Ah, popo.
Bwana Mambwende, kuna mchongo hapa mnafanya wewe na Chado kimya kimya, uongo?
Hamna mchongo wote, mimi naongea na Chado. Kwani kuna nini?
Nisikiza Mambwende kimakini.
Naam.
Hii simu ambayo unaona nayo hapa, naongea nayo. Huyu ni yule jamaa wetu wa bastola yule. Si unanielewa?
Nakuelewa vizuri, nakupata.
Nimeongea naye, kaniambia Chado katoka kaenda mpaka kwake. Kakodi chuma na kaondoka nacho. Lakini katika uso wake unaonekana kama kuna mchongo unaendelea.
Sikiliza mwanangu, nikwambie kitu. Mimi bwana Chado nimeamua nimchane live. Nimemchana ni kwamba yule demu unajua namchiti yule Kendi ujue. Na Kendi mimi kwenye kuperuzi peruzi kwangu nimemkuta Kendi kamposti yule mshikaji ambaye tuliotufungulia geti siku ile usiku.
Mambwende umeharibu, Mambwende umeharibu. Kwa jinsi nilivyoambiwa Chado alivyoenda kuchukua chuma. Yaani hapa moja kwa moja anaenda kuvuruga kwa demu wake.
Tunafanyaje sasa ndugu yangu?
Tunafanyaje nini? Tuondoke Mambwende mwanangu.
Bali
Wewe tena. Haya alokuambia uje hapa nani?
Mimi nafikiri kabla ya kuniuliza hilo swali ungejiuliza kwanza, mimi nakatazwa kuingia humu ndani.
Yaani wewe Chado huna akili. Hivi nikwambie mara ngapi kama mimi sikutaki wewe? Mimi na mpenzi wangu na mume wangu ambaye ninampenda na yeye ananipenda. Mimi sikutaki janaume gani wewe? Kila ukikataliwa mwanaume ukataliki. Sikutaki, fanya maisha yako baba. Sijui unanielewa?
Kwa hiyo huyu ni mpenzi wako?
Ni mume wangu.
Bali unanikumbuka?
Umesikia bro? Mimi nakufahamu vizuri. Alafu ni mke wangu nampenda kinoma noma. Kwa hizo habari za kuja kwa watu bila taarifa mimi sifagilii wala nini. Ukome. Tena usirudie tena kuja kwa watu. Sipendi.
Kendi. Kwa hiyo umetengeneza vinyago, umevitia ujasiri vinanitukana ndani kwangu.
Labda tu nikwambie na
Nisikilize wakishua. Siku ile nilikwambia kwa ufupi tu kwamba naitwa Chado Master. Labda nikwambie kwa urefu, naitwa Chado Master Chafu Hatari, USA Gangster. Uliza kote Gongo la Mboto wananijua, Kiwalani wananijua, kila jela nsheka chata langu. Ukikutana na mimi kama umekutana na mkosi mzee. Nakupiga kata, funua, unalala. Kendi, pesa ya muuni hailiwi. Haki ya muuni haipotei. Unajua kiasi gani cha pesa napoteza kwako wewe? Unajua masira gani yanaonipata mimi kwenye utafutaji wangu? Watu kibao na wakaba huko natafuta pesa na kuletea wewe. Naletea ujinga. Letea ujinga gani?
Bwana usinikaripie chizi, ninayemtoka hapa. Tena ukome kuingia ndani kwangu bila taarifa, sawa? Sasa kunipigia pigia kile unapayuka unavyojisikia wewe, toka hapa. Unanuka jasho kwanza. Harufu yote imebadilika toka ulivyoingia wewe. Toka, sitaki kukuona. Wewe chizi nini? Umepagana na maisha yako eh. Yaani wewe ni mwizi, utabaki kuwa mwizi tu siku zote. Muone kwanza.
Seba babu uelewi?
Niondoke, si ndio?
Ondoka.
Tukwambie mara ngapi? Ondoka. Wewe vipi?
Ondoka.
Ize niondoke.
Ndio, ondoka.
Faza! Faza! Faza, kuna tatizo.
Tatizo gani? Sitaki mambo yenu ya birthday. Nyie si ndo kile kigrupu mlikuja kunimwagia maji hapa?
Faza.
Sitaki mambo ya birthday kwenye nyumba yangu.
Faza, Faza. Chado kaua.
Chado kamfumania mwanamke, kamuua mwanamke na kamuua mwanaume.
Chado kaua?
Ndio, Chado kaua Faza.
Wapi?
Msiba kwa mtaa pili Faza hapo.
Chado ndio ulichokuwa unakitaka hiki. Chado, hiki ndio kitu ambacho ulichokuwa unakitaka. Nurudini, Nurudini mwanangu. Bwana mkubwa huko kaua. Hebu njoo nyumbani, njoo nyumbani. Kaua wapi? Twendeni sasa.
Hapo mtaa pili Faza, hapo mtaa pili.
Twende Faza. Faza, twende twende twende.
Chado kaua.
Kwa hiyo tunafanyaje Faza sasa?
Jamani, muda jamani.
Cha kufanya hapa twendeni jamani. Faza, twende bwana.
Twende.
Twendeni.
Chado yuko wapi?
Father, Chado amekufa.
Chado amefariki?
Eh, baba.
Ya Rabbi.
Chado amejua na mwenyekiti amekuja na majirani wengine wameenda polisi. Na mwenyekiti amesema siingie mtu mpaka wataporudi hapa.
Ah, Nurudini. Hiki ndicho alichokuwa nakitafuta Chado. Tumemuonya mara ngapi? Nimemwasa mara ngapi? Chado mara mwisho nilimwambia mimi nadhiri yangu leo imetimia. Nilimwambia Chado, kila siku unaniliza mwanangu, siku ukifa nitacheka.
They call me Bullet, Bullet. Spaka on the beats. Nilitamani kuwa yule umpendaye, nilitamani sana furaha yako nami nitimize. Nilitamani kuwa yule umtakaye, nilitamani sana. Nilitamani kinachonumiza lificha, moyo lificha, huo ndo ulikuwa zoba wangu. Kiwazo tandalilisha, utanaibisha, nikisubutu kusema. Maumivu yananikondesha, siwezi kuficha, umetawala akili yangu. Lo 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 lo. Ungenipaga nafasi, nafasi, ningekwambia vyote.